Amekataa mambo ya Ruto hapa Vihiga County. Sasa kila wakati, halo, kila wakati vijana mnisikize, nataka wale wazee ambao wametoka mbali wasikie kiongozi wao anasema nini. Sasa wale jamaa wanasema ati Vihiga lazima ikuwe ni UDA, wabunge wote wakuwe UDA, seneta atakuwa UDA, gavana atakuwa UDA. Ati yule mtu ambaye anasumbua hao ni Godfrey Osotsi, amekataa mambo yao. Halo? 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 Vijana we! Vijana we! Sasa wanasema wamechukua wabunge wote wanaimba mambo ya Ruto. Wamechukua sijui nani anaimba mambo ya Ruto. Yule kiongozi ambaye na Kasongo ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Nairobi wanakutana wanapangia mimi. Nitakuwa gavana wa hii kaunti. Wangapi wanasema watakuwa na Osotsi kama gavana? Wangapi wanasema? Nataka Kasongo aone hiyo. Because unasikia tarehe moja ati anakuja hapa Vihiga County wakiwa na mzee Atwoli. Ati wakiwa na mzee Atwoli na mzee mwingine anaitwa Mudavadi. Ati tarehe 1 wanakuja pale Chavakali ati watuambie ni nani atakuwa gavana wa hii kaunti. Ni mtakubali hiyo? Nataka muonyeshe kidole. Harambee! Harambee! Halo? Halo? Nataka kuambia hivi jamii ya Waluhya. Wacha niongee kama mwanajamii wa Waluhya. Tumedanganywa na Kasongo. Alitudanganya kwamba ati akiingia kwa kiti 30% ya serikali itakuwa ni share ya Waluhya. Mumepata 30%? Mumepata 30%? Alitudanganya ati akiingia atajenga barabara ya lami kilomita 1, kilomita 1000. Mumepata hiyo barabara? Alitudanganya ati akiingia kuwa rais atajenga kiwanda ya kuandika vijana kwa kila kaunti. Kaunti ya Bungoma kiwanda, kaunti ya Vihiga akasema granite hapa, granite imejengwa. Akasema Bungoma, Busia, Trans Nzoia atajenga kiwanda, amejenga. Na hiyo ilikuwa kwa mkataba ambaye alisaini Mheshimiwa Mudavadi akaweka kidole, Mheshimiwa Wetangula akaweka kidole na Mheshimiwa mwenyewe Ruto akaweka kidole. Sasa kama Ruto anaweza wadanganya na mkataba yenye amesaini, ile ambayo anawaambia mdomo atafanya? Atafanya. Amekuja amenunua wabunge wote wa Western. Yule mbunge ambaye amebaki.
Hapa, lakini yeye amesimama imara. Mheshimiwa Kalasinga amesimama imara. Hawa ndio wamesimama imara kwa jamii yetu ya Waluhya. Hatutadanganywa na hawa wote. Kasongo anawawinda, anawawinda. Ndugu zangu, kaeni chini, anawawinda kila siku. Mtakubali awinde sisi? Hebu nione kwa kidole. Harambee! Harambee! Sasa wale wabunge wenu ambao bado wanatembea na Kasongo, ambao bado wanadanganywa, tunawaambia nini? Harambee! Harambee! Mimi naongea kama kiongozi, najua, na mimi nataka kuambia jamii ya Waluhya, kama mnasema mambo ya 2027, 2027 will not come through William Ruto. 2027 will come through hii timu ya Linda Mwananchi. Huyu Sifuna si ametosha kuwa rais? Huyu Sifuna si ametosha kuwa rais? Huyu Babu si ametosha kuwa rais? Na huyu mzee wetu Orengo si ametosha kuwa rais? Sasa mimi nataka mubaki imara. Wale ambao walitumwa Kisumu, walitumwa waniue, na walitumwa pia kwamba wakishaniua ati jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhya watapigana. Sisi hatuna shida na jamii ya Waluo. Hapa kwa hii uwanja jamii ya Waluhya imeoana na jamii ya Wajaluo. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Na baba alituweka pamoja. Baba alituweka pamoja. Yule mtu, wale watu wawili ambao wanataka kutenganisha Waluhya na Wajaluo ni watu wawili. Wa kwanza ni William Ruto. Hala, pole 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 pole. Vijana pole pole, rumsiana kwa sawa. Haya, tuendelee. Harambee! Yule mtu ambao wanataka kugonganisha Waluhya ni watu wawili, Waluhya na Wajaluo. Mtu anaitwa William Ruto anataka aweke Mluhya huku, aweke Mjaluo huku, alafu deal nao separately. Divide and rule. Mtu wa pili ni Mzee Oburu Odinga. Huyo anaitwa Oburu Odinga huyo. Hadi sasa hata baada ya mimi, sikiza, sikiza hii, baada ya mimi kuchapwa hata hakuniambia pole. Siku inayofuata anasema atalaani Sifuna. Mimi nimechapwa, atasema hata pole. Alafu siku ifuatayo anasema atalaani Sifuna. Huyo mzee tunasema nini kwake? Tunasema nini? Hebu nione kwa kidole. Na mimi nasema kwamba hii kikundi yetu tuko na mzee wetu wa nguvu, mzee wa ukweli, mzee ambaye amepigana na Raila pamoja, anaitwa James Orengo. Yeye James Orengo anajua katiba mpya, ameleta vyama vingi, amefungwa, amefanya kila kitu. Si mnaona anatembea na sisi? Si mnaona anatembea na vijana? Sasa kama tuko na James Orengo, ni mzee gani tunahitaji? Ni mzee gani tunahitaji? Na mimi nataka kuunga mkono kwamba Mheshimiwa Orengo, wewe sasa ndio party leader wa ODM. Wewe ndio party leader wa ODM. Tawi, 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 tawi. Halo, halo. Alafu wanasema ati Linda Mwananchi ni moto wa makaratasi. Nataka kuambia leo, hata moto wa karatasi itachoma mtu. Itachoma, itachoma mtu. Mumeona tumetembea Kenya mzima. Kenya mzima tumeenda Busia, tumeenda Kitengela, Tumeenda Mombasa, tumeenda Kakamega, tumeenda Narok, tumeenda Makueni, kila mahali wananchi wanajaa hivi, kwa sababu mwananchi wa Kenya anataka Kenya isonge mbele. Na mimi nataka kuambia watu wangu wa Vihiga.